Hatima ya Wazabuloni, hatima yangu, hatima yako na ya mwingine, kuna mahali ipo, kuna mahali ilipowekwa, lakini mpaka mtu agundue. Usipogundua hatima yako ilipo, hautaiona na hautaifikia kamwe. Wasemaji wengi wanasema usipokuwa na malengo utalengwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu kuishi kwa malengo, ili malengo yanapotimia yamfikishe kwenye hatima yake. Kwa hiyo wajanja wakikuona wewe unaishi bila malengo, hakuna mlengo wote, hakuna mahali unatarajia kufika, utalengwa. Manake watakushambulia au kukukwamisha usifikie hatima yako. Kwa hiyo neno la pili ni kugundua hatima yako ilipo. Watu wengi hatujafikia mafanikio kwa sababu hatujagundua hatima yetu iko wapi. Kwa hiyo unakuta ni kama tunaishi maisha ya kubahatisha. Lakini neno la tatu, tunapogundua hatima yetu ilipo na kuifuatilia, tunapoifikia hatima yetu, tunaishi katika utele wa baraka zetu. Utele unaanza kuonekana pale tunapoanza sasa kuishi katika mazingira ya hatima yetu ilipo. Kwa hiyo lengo la somo ni jinsi ya kuenenda kwa hekima kuifikia hatima yako. Na kwa nini tumeita neno wa Zabuloni? Tunataka tuangalie kidogo historia ya mtu anaitwa Zabuloni, alafu huko mbele tutaangalia neno wa Zabuloni. Kwa nini tunaita wa Zabuloni? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, utafunua Biblia yako sasa kwa haraka, tuko kwenye Bible study. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 20 hadi 21. Kitabu cha Mwanzo 30 20 hadi 21. Ukifika unaweza ukasoma mahali.
Biblia inasema,
Ongeza sauti kabisa.
Lea akasema,
Lea akasema,
Mungu amenipa mahari njema,
Mungu amenipa nini?
mahari njema,
Habari njema, mahali.
mahari njema. Sasa mume wangu atakaa nami,
Sasa mume wangu atakaa na mimi
kwa kuwa nimemzalia wana sita.
kwa sababu nimemzalia watoto sita.
Akamwita jina lake Zabuloni.
Akamuita yule mtoto jina lake Zabuloni, yani mtoto wa sita. Alipozaa mtoto wa sita akasema, sasa Bwana amenifanyia mahali pazuri, sasa mume wangu ataishi na mimi. Manake kulikuwa na mvurugano pale, uzazi ulikuwa umegoma kidogo, lakini alikuwa amezaa watoto wengine. Kwa hiyo alipozaa mtoto wa sita akamtabilia kwamba huyu ni mtoto wa pekee, na kupitia uzao au kuzaliwa kwa huyu mtoto mume wangu sasa ataishi na mimi akinifurahia.
Baadaye akazaa binti,
Na baadaye akamzaa binti,
akamwita jina lake Dina.
akamuita jina lake Dina. Bwana sifiwe. Sasa hebu twende hapo kwenye somo letu. Zabuloni anazaliwa katika tumbo la Lea. Tunakumbuka Yakobo alikuwa na wanawake wawili aliowaoa kwa kuwalipia mahali, mtu na dada yake.
Na baadaye aliwachukua wale masuria, maana kila mke alikuwa na mjakazi wake. Bwana sifiwe. Na baadaye alikaa nao wote wanne. Lakini tunachotaka kuzungumza, Lea alikuwa ndiye mke wake ambaye alitakiwa kumuoa kwa hesabu ya kwamba ndiye mkubwa, lakini yeye alimpenda yule mwingine. Nani mwenzake na Lea ni nani? Hatumjui. Raheli. Asante sana. Kumbe ndio maana umeingia kwenye uinjilisti. Okay. Moyo wake alikuwa anampenda Raheli. Lecho alikuwa mzuri sana. Lakini alipomaliza kutoa mahali kwa kuchunga miaka 7, mjomba wake Labani akasema, akambadilishia, akampa Lea ambaye ni binti mkubwa. Na ndoa za Wayahudi zilikuwa zinafanyika usiku. Kwa hiyo akaingia kwenye hema akajikuta alfajiri kuja kumuona ni Lea badala ya Recho. Akaenda akamwambia mjomba wake, mimi moyo wangu uko kwa Recho. Akaambiwa kama unamtaka na Recho si mbaya, lakini kwa desturi zetu mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa. Sasa chunga tena miaka mingine 7. Kwa sababu moyo wake ulikuwa kwa Lea, kwa Recho, ikabidi achunge tena. Kwa hiyo wake zake halali ni wawili, na kila mke alikuwa na mjakazi, yani binti wa kumsaidia kazi, na baadaye wote aliwachukua na alizaa nao. Kwa hiyo hapo mwanzoni tunasema Zabuloni ni mwana wa Yakobo Isaka. Yakobo anazaliwa na Isaka, ni mjukuu wa Ibrahimu. Na Zabuloni ni mwana wa 10 kuzaliwa katika viuno vya mzee Yakobo. Kwa baba ni mtoto wa 10, kwa sababu kulikuwa na watoto wengine. Wakati anazaliwa Zabuloni alikuwa ni wa 10 kutoka kwa Yakobo, lakini kwa mama yake alikuwa ni wa 6. Na tunaona hawa wengine wote walimzalia Yakobo watoto wa kiume peke yake. Lea ndiye anakuja kumzaa Zabuloni, na baadaye anakuja kuchukua mimba na mzaa Dina binti ambaye pia alikuwa ni peke yake kwa Yakobo. Kwa hiyo ukihesabu vizuri, Yakobo anakuwa na watoto 13, ambao wahubiri wengi waga wanasema Yakobo ana watoto 12. Ukiwauliza haraka tu wanasema Yakobo alikuwa na watoto 12. Kulikuwa na mwingine wa kike anaitwa Dina, na kwa sababu ya mapokeo ya Wayahudi hakuingizwa kwenye historia. Sasa tukimwacha Dina tunatembea na Zabuloni. Hapo mbele nasema ni mtoto wa 6 kutoka katika tumbo la Lea mkewe Yakobo. Na baadaye Lea alibahatika kuzaa mtoto wa 7 wa kike aliyeitwa Dina, ambaye ni mtoto wa pekee wa kike katika viuno vya mzee Yakobo mwana wa Isaka. Maana ya jina lake, maana ya jina la Zabuloni ni kukaa ndani. Maana ya jina Zabuloni linamaanisha kukaa ndani au kaa ndani ya kusudi. Sasa kwa sababu unapanua notes, unaweza kusema kaa ndani ya kusudi lako ulilokusudiwa na Mungu. Au wanatumia Kiswahili kingine wanasema dumu mahali ulipokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo maneno yote, vipengele vyote vinatengeneza sentensi moja. Mwanzo 49 mstari wa 13 inajibu kipengele hiki, kwa nini tudumu katika kusudi la Mungu? Kwa nini tukae tuendelee kudumu katika kusudi la Mungu? 49, twende 49 Mwanzo na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, 13. Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidon. Katika nchi ya Sidon ilikuwa imepakana na bahari ambayo walikuwa naita pwani ya bahari ya Sidon. Kwa hiyo ukiendelea kusoma, nachotaka uone hapo kwamba kukaa ndani ya kusudi. Zabuloni, Mungu alimkusudia akae mahali fulani. Alikusudiwa akae mahali fulani. Ni mahali gani hapo wapendwa tumesoma? Pwani ya nini? Pwani ya bahari. Yaani kando kando ya bahari ambapo watu wanafanya maegesho ya merikebu, ndio ile ngalawa tumeweka pale nje. Hapo ndipo Mungu alipomkusudia Zabuloni akae pamoja na uzao wake. Kama angeliondoka kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, angelienda nje ya kusudi la Mungu. Na kila chochote kilichokusudiwa kwa ajili ya maisha yake kisingeweza kutokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, ni vyema kukaa katika kusudi la Mungu na kudumu mahali ambapo Mungu amekukusudia ili uweze kukutana na hatima yako. Watu wengi sana wana tabia ya kutangatanga. Leo utamkuta hapa, kesho utamkuta hapa, kesho kutwa utamkuta hapa, na kwa sababu hiyo unaweza ukaona unapoteza kusudi lako. Kusudi la mtu ili liweze kutimia, kusudi la mtu ili liweze kutimia, lazima awe amekaa mahali fulani, amedumu hapo alipokusudiwa na Mwenyezi Mungu. Hata haya masuala ya kazi haya, unaweza ukawa unakurupukia kufanya kazi nyingine ambayo haikupeleki kwenye kusudi lako, mpaka unakwenda kumaliza maisha yako umechanganyikiwa kabisa. Ni vizuri kuketi na kutafakari, hapa nilipo ndipo panaweza kunifikisha kwenye kusudi langu? Hapa ndipo Mungu alipokusudia ili akutane na mimi kwa ajili ya kunifikisha kwenye hatima ambayo amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ana mahali Mungu alipomkusudia afike. Kila mmoja wetu kuna mahali Mungu anataka unapoenda kumaliza maisha yako uwe mtu wa aina fulani. Usipojua kusudi alilokusudia Mungu kwenye maisha yako, hautakuwa huyo ambaye Mungu amekusudia. Unaweza ukapitia shughuli nyingi sana. Katika hizo wingi wa shughuli, lazima ukae utafakari, ni shughuli ipi ambayo Mungu amenikusudia niifanye. Bwana asifiwe. Ambayo itanifikisha kwenye hatima yangu. Kuna shughuli au kuna kazi au kuna mahali ambapo ni sahihi Mungu anataka ukae hapo ili akufikishe kwenye hatima aliyoikusudia. Haleluya. Hebu twende hapo kwenye somo letu, kwa sababu najaribu kwenda ili kusudi nisogee kidogo. Chini yake inasema mahali tulipokusudiwa na Mungu ni mahali sahihi panapotufaa. Lazima tupapende na tupafurahie ili tufanye mambo makuu yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu. Hautaweza kufanya mambo makubwa kama hauko mahali sahihi. Mazingira nayo yanachangia kuwa mtu wa aina fulani. Kama uko kwenye mazingira ambayo sio sahihi, hautaweza kufanya vitu sahihi. Mazingira yana nguvu. Katika mazingira kuna changamoto ambazo utakutana nazo, lakini kama uko mahali sahihi, pamoja na changamoto lazima unavuka. Haleluya! Kwa sababu kuna neema ya Mungu hapo alipokusudia ukae.
Sasa inasema ni mahali palipo na hatima zetu nzuri. Kama utaishi au utakaa mahali alipopakusudia Mungu, hapo ni mahali pana hatima yako. Mungu hawezi kukupeleka mahali ambapo hapana hatima yako. Huwa ninafundisha somo la mamlaka ya kiroho kwa chuo cha Biblia, na kuna kipengele kimoja kinasema hata mahali pa kuabudu unaweza ukakaa mahali fulani katika kuendelea kuwepo ukagundua hapa sio mahali sahihi, usipang'ang'anie. Kaa mahali ambapo moyo wako wakupa kupenda, mahali pana amani ya moyo wako, mahali ambapo unapata kile ambacho moyo wako unataka, mahali ambapo unaona mlengo wake unakupeleka mahali sahihi. Na ukigundua sio mahali sahihi, inasema ondoka. Na ukiondoka, funga tu mdomo, usichonge chonge maneno mengi, maana maneno unajichimbia mashimo. Nazungumzia mahali pasipo sahihi. Bwana sifiwe. Sasa nasema kulijua kusudi lako ulilokusudiwa na Mungu kutakusaidia kupajua mahali sahihi ulipokusudiwa kukaa. Ukishajua kusudi lako kwamba Mungu amenileta duniani niwe mtu wa aina fulani, na mpaka niende kumaliza maisha yangu nitakuwa mtu fulani, patakusaidia kuchagua vizuri mahali unapotakiwa kukaa palipo sahihi. Haleluya, Bwana asifiwe. Okay, mfano wa Zabuloni. Zabuloni alikusudiwa kuwahudumia watu. Kusudi la Mungu kwa Zabuloni ilikuwa ni kwamba Zabuloni awahudumie watu wanaofanya nini hapo kwenye notisi yako? Wanaosafiri safiri na kutangatanga kwa kutumia usafiri wa ngalawa au mashua, wasafiri waliochoka. Hivyo alipaswa kukaa kando kando ya pwani ya bahari kama vile tulivyosoma Mwanzo 49 mstari wa 13. Hebu imagine Mungu amekukusudia wewe kupokea wasafiri wanaosafiri kwa njia ya usafiri wa majini, alafu wewe unaenda unakaa mlimani, utawapokea kweli? Au utawapokea? Mungu anataka ukae usaidie watu wanaosafiri kupitia usafiri wa maji. Unatakiwa ukae wapi? Pwani ya bahari, kando kando ya bahari. Wanapokuja wakiwa wamechoka, unawapokea, unawahudumia. Ndilo kusudi Mungu amekusudia. Sasa wewe badala ya kujua kwamba Mungu amenikusudia nihudumie wasafiri, wewe unaenda unakaa mlimani. Unapokaa mlimani umechengana na kusudi lako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima kutambua kusudi lako kutakusaidia uchague mahali palipo sahihi ulipokusudiwa, mahali ambapo ni rahisi kupokea kusudi lako. Haleluya. Ukoo wa Zabuloni, jambo lingine, walipewa upako wa roho ya utume. Walipewa upako wa roho ya utume, upako unaowawezesha kupanda milima mikubwa na kuvuka nyika, yaani jangwani au jangwa za moto, ili kufikia kondoo waliopotea nyikani na kuwakusanya na kuwaleta zizini mwa Mungu. Kwenye mabano hapo pameandikwa kanisani. Hii ni huduma maalumu ya ukoo wa Zabuloni kuwafikia wasafiri waliochoka na safari ya maisha hapa duniani. Kinachozungumzwa pale katika yale mafumbo ni kwamba Zabuloni tangu kuzaliwa kwake Mungu alimkusudia kwamba uzao wake watakuwa na upako wa roho ya utume. Utaendelea kuona kwamba upako wa roho ile ya utume uliwasaidia kuweza kujitolea kwenda kuwapokea watu waliochoka na safari ya maisha duniani. Haleluya. Ndio ule mfano wa wasafiri wanaotangatanga kupitia merikebu.
Ukiuleta katika tafsiri ya kiroho ni kwamba kuna watu wameishi, wametangatanga, wamepigwa, wamerushwa rushwa na maisha, wako kwenye hali ya kukata tamaa, wanatamani wafe, lakini mtu pekee mwenye kuwahudumia ni mtu aliye na upako wa roho ya utume. Haleluya! Tulikuwa tunajifunza hapa kwamba mtume anatoka hapa, anaacha familia, anatoka hapa, anaenda mahali kwa kusudi la kutimiza maono ya Mungu, kuhudumia watu wake. Sasa ukoo wa Zabuloni ndio uliokusudiwa ya kwamba watafanya hizo shughuli na mitume wale wanaotajwa mitume wa Agano la Kale na mitume wa Agano Jipya walitokea kwenye ukoo wa nani? Sasa kama unaanza kunielewa. Halo, wanatokea kwenye ukoo wa nani? Wa Zabuloni. Ukoo wa Zabuloni ndiko walikotabiliwa mitume au watu au uzao wenye upako wa utume. Kila mtoto aliyezaliwa katika uzao wa Yakobo alikuwa na kusudi lake. Haleluya. Mimi sijui kusudi lako, lakini ninachotaka uone hapa kwenye maandiko ni kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani amebeba kusudi la Mungu. Hujanielewa. Labda wewe sio mwanadamu. Kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani amebeba kusudi la nani? Mwambie mwenzako, ndani yako kuna kusudi la Mungu. Na mpaka uligundue hilo kusudi ndipo uweze kuweza kulifanyia kazi. Haleluya. Kama hujaligundua hilo kusudi utatangatanga mno, na kama hujalitumikia hilo kusudi hautaifikia hatima yako. Unapolitumikia hilo kusudi ndo linakufikisha kwenye hatima yako. Haleluya. Kuna watu wengine wamekusudiwa hapa ili waweze kufanikiwa mpaka wamtumikie nani? Mungu. Alafu wao wanakwepa kumtumikia Mungu, anataka akaajiriwe kwenye makampuni. Nakwambia hautaifikia hatima yako kwenye kampuni. Utafanya na mwisho wa yote utadhulumiwa na hautapata hiyo haki yako na hautaweza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Lazima ukae utafakari, hiki ninachokifanya kila siku ndicho nilichokusudiwa na Mwenyezi Mungu? Ndicho kilisababisha Mungu anilete hapa duniani? Haya maisha ninayoyaishi kila siku ndiyo Mungu aliyonikusudia niyaishi ili niweze kufikia utukufu utakaonifikisha kwenye hatima yangu. Haleluya. Naongea na mtu, nipungie mkono namna hii. Kama hautafanya ulichokusudiwa na Mungu, hautafikia hatima yako. Kote kule unaweza kawa ni njia tu Mungu anakupitisha, lakini ukweli mpaka ugundue kusudi la Mungu ndani yako na uwe tayari kulitumikia kwa hali zote. Hilo kusudi la Mungu unapolitumikia na ukadumu kulitumikia na ukadumu kukaa mahali sahihi ambapo Mungu amekusudia, ndipo Mwenyezi Mungu anakufikisha kwenye hatima yako. Haleluya. Bwana sifiwe. Somo langu nasema gundua hatima yako ilipo. Kwa hiyo usiende mahali ambapo si mahali palipo na kusudi lako, na usifanye kitu chochote ambacho ni nje ya kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilitoa zawadi yangu kwa wale waliowahi kabisa. Kuna somo tunaloendelea nalo, na mimi niliahidi wale watakaowahi wakati tunaanza Bible study ndio watapata hiyo zawadi. Haleluya. Kwa hiyo usiwaonee wivu walio na kitini ukajiuliza uliza. Na tumeambiwa tusiwape wale waliochelewa. Nasemaje? Ni sawa eh? Ni sawa? Bwana sifiwe. Ngoja nigawe kidogo moja, nimpe mgeni.
Nimpe na mama mchungaji kwa heshima ya uchungaji. Jana Bwana alimuinua, nisije nikamshusha. Amen. Sema amen. Tunaendelea hapo. Tena hapo chini panasema roho ya mtume ni maalum kuwafikia watu. Hapo ameandika vibaya, waliko, kuwafikia watu waliko, iko sawa. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo ni ukoo wa Zabuloni. Kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo amechaguliwa na kuunganishwa katika ulimwengu wa roho kuwa ukoo wa Zabuloni. Na kama ameunganishwa na kuingizwa kwenye ukoo wa Zabuloni, amekusudiwa na Mungu kufanya kitu fulani. Kuna kitu Mungu amekusudia ukifanya mpaka ukigundue. Kuna maisha fulani Mungu amekusudia uyaishi mpaka uyagundue, ndipo uweze kufikia hatima yako ambayo Mungu ameikusudia. Sema amen. Sasa hapo chini panasema tunaunganishwa na Yesu Kristo aliyekuja na roho ya utume wa kuwafikia watu waliochoka na kukata tamaa ya maisha. Tunapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo ni kiunganishi chetu, anayetuunganisha kufanyika kuwa ukoo wa nani? Jamani, pale mwanzo tumesema maana ya Zabuloni, nataka ndio utembee nayo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ile maana iliyoko pale sisi inatuhusu kupitia Yesu Kristo aliyetuunganisha na kufanyika kuwa ukoo wa Zabuloni. Na kama tumeunganishwa, ndicho kitu tunachozungumza ya kwamba lazima tuwafikie watu waliochoka na kukata tamaa ya maisha. Na hivyo Yesu Kristo ni mwakilishi wa ukoo wa Zabuloni. Yeye ni kiunganishi chetu na ukoo wa Zabuloni. Sisi tuliokoka ni ukoo wa Zabuloni. Kila mtumishi mwenye wito wa kuwafikia watu waliochoka na safari ya maisha hapa duniani ana huduma maalum ya roho ya utume ndani yake. Sema amen. Kama unasikia mzigo kwenda kuwahudumia watu waliochoka na maisha, watu waliokata tamaa, watu wanaotamani kujining'iniza, unabeba mzigo kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Unasikia mzigo wa kufunga na kuomba, unaombea watu wengine. Unaacha kufanya kazi yako, unakwenda kushuhudia habari njema kwa watu wengine. Ungeenda kazini ukaingiza faida, ukapata matumizi yatakayokufaa kwa wakati, lakini unaacha, unakwenda kuhudumia watu wengine. Nauli unalipa wewe mwenyewe, na unapoteza ule muda, na unamhudumia, na unarudi haujapewa hata shilingi 100, na unasikia furaha. Haleluya! Tambua wewe ni ukoo wa nani? Wa Zabuloni. Ndani yako kuna roho ya utume. Mungu amekukusudia kuwafikia watu. Ndio maana unaweza kuona mtu mwingine akijaribu kufanya jambo hilo, halafu akarudi ametoa hela yake, amepoteza muda wake, amehangaishwa sijui kufunga na kuomba, sijui anatoa pepo, amechoka, sauti haitoki, anarudi hana chakula, anasikia maumivu kabisa, anakasirika, anaichukia ile kazi, anakata tamaa, anasema sitafanya tena kazi ya burebure ya namna hii. Tambua huyo ni uzao mwingine, ni wa watoto wale wengine wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu aliyeunganishwa katika ukoo wa Zabuloni, hata akirudi bila mkate, nasema Bwana Yesu asante, nilikuwa nafanya kazi yako na hapa sasa sina mkate, na neno lako linasema wewe ndio mkate wa uzima, na mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Leo nitashiba neno lako, takula mkate wa rohoni, lakini kesho utanipa mkate unaotosheleza. Haleluya. Na kwa imani hiyo kweli kesho anakula mkate wenye siagi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tambua ndani yako kuna roho ya utume. Tambua wewe ni ukoo wa nani? Wa Zabuloni. Tambua kusudi hilo Ndilo unataka kudumu kwalo, au unatakiwa udumu kuifanya hiyo kazi, na hiyo kazi ndio itakufikisha kwenye hatima yako. Haleluya! Kwa sababu gani? Muda wake wote ule aliukung'uta huku bila kutumikia kusudi la Mungu, alikaa nje ya kusudi. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Kazi ya ukoo wa Zabuloni ambayo ni sisi sasa tuliounganishwa ni kufanya au kujenga makao au makazi kwa ajili ya watu wanaotangatanga na waliopotea. Kumbukumbu 33 mstari wa 18. Na Mbogo nakuaga msomaji mzuri, ukiwa na microphone itanisaidia ili sauti balance. Kazi ya ukoo wa Zabuloni, kazi tunayotakiwa kuifanya kwa lugha nyingine, kama wewe ni ukoo wa Zabuloni, tambua kazi unayotakiwa kufanya. Nimesema ni kufanya au kujenga makao, kama vile hapa sasa. Mwambie mwenzako, kama vile hapa sasa. Unaona hapa ukoo wa Zabuloni tumeamua kutoa mali zetu ili tujenge makao, ili wale wanaotangatanga.